Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Simba wakamtangaza PABLO FRANCO kuwa kocha mpya wa klabu hiyo kuchukua mikoba ambayo imeachwa wazi na kocha Didier Gomes Da Rosa. Mara baada ya Didier Gomes Da Rosa kuamua kuachana na klabu hiyo, Simba waliingia niseme walimpa jukumu zito kocha Hitimana Thierry, lakini kwa sasa mikoba hiyo yote itakuwa iko chini ya kocha mwenye CV kubwa, kocha mwenye UEFA Pro License, kocha mwenye masters degree on football analysis, si mwingine PABLO FRANCO ndo mwenye jukumu hilo zito. Ukiangalia CV yake imeshiba kweli kweli. PABLO FRANCO ni taarifa ambayo imepokelewa kwa shangwe sana Jafari.
Yeah.
Huyu ni kocha mkubwa ambaye ama kwa hakika naweza nikadiriki kusema katika ardhi ya nchi hii hatujawahi kushuhudia kocha ambaye amefundisha ndani ya timu kubwa kama Real Madrid. Hiyo no doubt, hata kama alikuwa ni kocha msaidizi hakuna ubishi, kashafundisha Real Madrid akiwa kocha msaidizi 2018 na si miaka mingi sana, ila 2014 15 alipewa jukumu la kufundisha kikosi cha Getafe akiwa kama kocha mkuu.
Yes, timu alizowahi kuzifundisha kama kocha msaidizi ni Korea akiwa kocha msaidizi, Fuenlabrada akiwa pia kocha msaidizi, lakini Santa Eugenia kocha mkuu, Eliscas kocha mkuu 12 13, hiyo 13 14 akaenda timu inaitwa Portoliano na 14 15 alianzia Getafe B, baadaye akapandishwa akawa kocha mkuu wa kikosi ambacho kinashiriki La Liga Santander.
Kwa hiyo ni kocha mwenye experience ya La
16 akawa Saburtalo Tbilisi. Hii ni Serbia Michael, eh? Ambapo hapa sasa aliondoka Hispania. Ni timu ukiangalia hapa katika CV yake sio La Liga hii.
Sio La Liga hiyo.
Ehe, aliondoka hapa ndani ya La Liga ni Georgia.
Akaenda kuangalia maisha mengine.
Kaenda kuangalia maisha mengine, kwa hiyo nakuonyesha ni Georgia.
Georgia, yes.
Georgia.
Ehe, nchi ya
Georgia Marekani.
Georgia ni
hapana, sio Atlanta Georgia, Georgia nchi kama nchi.
Ulaya nafikiri.
Ulaya.
Nchi za Ulaya.
Ehe, Ulaya Mashariki hiyo.
Yes, Ulaya Mashariki.
Lakini 17 18 BSU alikuwa ni msaidizi. 18 sasa Real Madrid pia akiwa msaidizi chini ya kocha Julen Lopetegui pamoja na Santiago Solari hapo baadaye. Al Qadsiah 2019 mpaka 2021, hii ndo sasa kule Kuwait. Kocha huyo amefikaje katika ardhi hii ya Tanzania? Mchakato wake mzima ulikuwaje mpaka leo hii tunamshuhudia kwamba amekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba? Nikasema hebu nifanye jitihada zangu za kumtafuta wakala wa kocha PABLO FRANCO ambaye anahusika na masuala haya ya kimkataba ndani ya bara la Afrika kwa kocha PABLO FRANCO Martinez, na si mwingine huyu ni raia wa Kenya Edgar Mitema. Yeye ndo anahusika moja kwa moja na swala zima la kocha PABLO FRANCO. Edgar Mitema, tuambie bwana, ilikuwaje kwaje mpaka akatua katika viunga vya Simba Lunyasi?
Simba niliwatafuta Simba manake walikuwa wameadvertise position ya coach na nilikuwa no PABLO FRANCO kama alternative, alikuwa option nzuri sana. Ukiangalia profile yake na vision ya Simba alikuwa anaingiana sana na vision, licha ya kuwa na uzoefu wa Afrika, licha ya kuwa na uzoefu wa kucoach timu kubwa kubwa duniani, Real Madrid, Qadsiah. Nikaona wacha nimconvince achukue challenge Afrika, achukue deal ya Simba Sports Club, na inshallah ikakamilika.
Na kule inaripotiwa alikuwa anafundisha Kuwait. Mkataba ulikuwa umemalizika ama mmeamua kuvunja ili aje Simba?
Mkataba ulikuwa umemalizika na kuna rules sana za Kuwait za COVID na visa. Vile alipomaliza mkataba akarudi Hispania, ilikuwa afanye extension ya contract, na baadhi za timu pia alikuwa na dili mingi, visa ikakosekana. Iko ndakutumia hata hiyo video note yake akiripoti Kuwait kuwa kupata visa imekuwa ngumu, hata aweza kuendelea nao. Ni mkataba ulivunjwa kwa upande wote mbili, watu kuelewana, inaitwa mutual consent.
Ni kitu gani ambacho kilikuvutia ndani ya klabu ya Simba na ukiangalia CV ya kocha Franco?
Kama wakala, ukiangalia tena kocha kama Pablo, unaangalia project ya club, mara mingi unapata offers mingi kama South Africa, Marumo Gallants, Golden Arrows, kuna Olympique de Beja kule Tunisia, kuna Monastir ya Tunisia, kuna timu baadhi ya matimu mingi ziliweza kutu contact kutuuliza, tuliongea nao, lakini Hatukupendezwa nayo, na tulipoangalia project na vision ya Simba miaka 2 kutoka saa hii tunapata Simba kuna project nzuri sana, na ningetaka sana kuwe kwenye project kama hiyo.
Ni kocha mkubwa huyu, swala la salary hamkufikia wakati mkao mnavutana mashati, kwa sababu ameshafundisha timu kubwa huko La Liga na nyinginezo katika ligi mbalimbali. Issue ya salary haikuwa shida?
Kama kawaida ni profile kubwa, so mambo ya salary pia si kitu rahisi juu ni mtu amepita Madrid, Getafe, Kuwait, Qadsia ya Kuwait, China. Imekuwa changamoto, lakini pia kuna kufanya mazungumzo, na wakati mwingine sio bali na salary peke yake. Kuna ile wakati tamaa ya kuchukua titles na kukonka.
Naam, kwa mara ya kwanza wakati umemwambia kocha Pablo kwamba unatuma CV zake ama atume CV zake ili mziwasilishe ndani ya klabu ya Simba, alilichukuliaje ligi ya Tanzania? Anaizungumziaje? Alikuwa anajua chochote ama imekuwa kama surprise tu kwa upande wake?
Kule Kuwait wanajua sana Simba, na kuna mchezaji mmoja wa Simba Adam Salamba aliwahi enda kufanya huko trials kwenye timu alikuwa, lakini mchezaji huyu hakuweza kuingia na philosophy yake ya mpira, so Simba ilikuwa neno geni kwake, na aliposikia Simba baada ya Adam Salamba kwenda huko kufanya trials, alijua ni timu kubwa, ni timu iko na project nzuri, akafanya utafiti, akanambia, "Edgar, I want this club, make sure nimeipata, tufanikiwe pamoja."
So anakuja lini nchini?
Anaanza safari kuanzia kesho, kesho kutwa, by Wednesday atakuwa Dar es Salaam.
Unaomuona anaenda kufanikiwa na mpira ule ambao alikuwa anaucheza Hispania kule Madrid ya Getafe?
Ukiangalia culture ya Simba, hiyo mpira ya mpira biriani, Simba wanaita mpira biriani Tanzania.
Ndio.
Hiyo ni tikitaka ya Kitanzania. Na Spanish coaches wengi wao wanacheza hiyo tikitaka, na inakuwa tikitaka ya high pressing game, unaona? Unashambulia na una press, anaingiana na hiyo philosophy ya kocha ya Simba, hiyo culture. Kuna ile team culture. Hatufanye aje, hata kuwe nani ukuje na uingiane na culture ya team, hapana, uwezani nayo. Ndio maana tukaangalia tukaona culture uchezaji ya Simba anaingiana nayo, formation, kila kitu. Sasa yeye ni kuja kuongeza moja mbili tatu kwenye timu. Nina imani ata succeed sana Simba Sports.
Edgar Mitema, wakala wa kocha Pablo Franco ambaye anasimamia masuala hayo ndani ya bara la Afrika. Kwa hiyo lazima hilo pia ulielewe, makocha wakubwa wanakuwa na mawakala mbalimbali. Huyu Edgar Mitema Mkenya, yeye anasimamia ndani ya Afrika. Inapokwenda huko nje ya bara la Afrika ndio unaweza kumuona mtu sijui anaitwa sijui Pablo Mendoza, usishangae. Haya, mmoja kati ya wachambuzi ambao pia wamekuwa wakifuatilia mwenendo wa klabu ya Simba kwa ukaribu kabisa ni Ali Kamwe, naye alikuwa na maoni yake. Kumbuka juzi hapa ndani ya U Live tulimuuliza swali kwamba kuhusiana na makocha hawa ambao wanakuja, na yeye alimnukuu Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Simba, akasema kocha huyo kwanza awe na uzoefu wa ni bara la Afrika ama ligi hizi za Afrika na masuala mengine. Akasema hebu tutafute leo tumuulize Ali Kamwe maoni yake juu ya kocha mpya na hususan katika swala la uzoefu la kufundisha ama kuvinua vilabu vya Afrika.
Yeah, nafikiri ukifuatilia kwenye posti mbalimbali alizokuwa na post ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba wana huo uhitaji wa kocha mwenye uzoefu na soka la Afrika, lakini CV zilitumwa chache sana katika idadi kubwa ambayo ilitumwa kwa makocha wanaotaka kazi pale Simba. CV za makocha wa Afrika zilikuwa chache sana, kwa hiyo zikawapa wakati mgumu kuweza kutafuta kocha huyo mwenye uzoefu na soka la Afrika. Wapo makocha wazuri Afrika, lakini nafikiri thamani yao pengine imekuwa kubwa zaidi kulinganisha na investment ambayo wanataka kuifanya Simba kwa wakati huu. Kwa hiyo ikawawia vigumu kutafuta kocha mwenye uzoefu wa soka la Afrika, na matokeo yake ilipitia zile CV nyingine na kumchukua mwalimu ambaye ndo mara yake ya kwanza anakanyaga Afrika, ndo mara yake ya kwanza anakuja kufundisha mpira katika bara la Afrika. Sasa tutegemee kitu gani kwa Pablo ambaye ndio mara yake ya kwanza anakuja Afrika? Unajua issue ya mazingira iko 50-50. Kuna wakati unaweza ikawa changamoto ya wewe kushindwa kufanya vizuri, lakini kuna wakati inaweza isiwe changamoto ya kuzuia kufanya vizuri. Mfano wa kuwa changamoto ya kushindwa kufanya vizuri, kama unakumbuka Musa, kocha Unai Emery katika fakta ambazo zilimfanya ashindwe kufanya kazi vizuri Arsenal Ilikuwepo na hiyo factor ya ule mji wa London, lugha ya Kiingereza.
Alipigaga good evening.
Yes, hiyo lugha nayo ilikuwa inamsumbua. Changamoto ya mazingira pale London ni miongoni mwa fakta ambazo zilimfanya akajikuta hayupo comfortable kuifundisha Arsenal. Kwa hiyo hata akienda mazoezini bado ana stress na vitu vingi ambavyo vinamsumbua kwa maana ya mazingira. Lakini wako walimu ambao wamewahi kuachieve katika mazingira hayo. Kwa hiyo hata kuwa wa kwanza, na as long as mpira unaendelea kuchezwa, hatutegemei kwamba yeye atakuwa wa mwisho katika walimu wengi ambao wanajifunza ukocha wakaenda katika mataifa au katika mabara ambayo hawajawahi kwenda kabla. Kwa hiyo kitakachokuja kupima ni ubora aliyokuwa nao, methodology zake, zile mbinu za kutoa maarifa yake kichwani kupeleka kwa wachezaji waweze kufanya kazi. Ameshafanya kazi na wachezaji wakubwa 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 sana duniani. Ukisikia kocha anakaa kwenye benchi la ufundi la Real Madrid, obvious huyo mtu anafundisha wachezaji wakubwa sana kwenye uwanja wa mazoezi. Mtu kama Marcelo Madrid ile alikuwa yupo katika uwanja wa mazoezi ambao Pablo anafundisha akiwa na makocha wakuu wa Real Madrid. Kwa hiyo ana uzoefu wa kufanya kazi na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hapa anapokuja kwenye klabu ya Simba kwa kupima ubora wale kule watakuwa wako mbali sana, lakini inaweza kumsaidia hiyo kujua namna gani unaweza ukaishi na wachezaji wakubwa na ukawaathiri hawa wachezaji wadogo ambao unawakuta kwenye klabu kama ya Simba, kwa sababu tayari wewe utakuwa na kitu cha kusema. Yaani saa hizi atakuwa na kitu cha kumwambia Mohamed Hussein Zimbwe, atakuwa na kitu cha kumwambia Hassan Dilunga, kwa sababu ameshafanya kazi na wachezaji wakubwa, ameshafundisha ligi kubwa zaidi duniani. Kwa hiyo psychologically wachezaji tayari wamejiandaa wakiwa wanajua huyu mwalimu anayekuja profile yake inaweza kutusaidia na sisi kututoa hapa kutupeleka pale. Football wakati mwingine is all about connection, Musa. Unaweza kuwa unacheza mpira Afrika kiwango kikubwa, lakini hauna mtu wa kuunga doti yako kutoka hapa kwenda mahala pengine. Kwa hiyo kwa mtu ambaye tayari ameshafundisha La Liga, amefundisha Real Madrid, amefundisha Getafe, obvious atakuwa na connection kubwa. Kwa hiyo hata wa vijana watakuwa wako tayari kujituma, wako tayari kujitoa kwa ajili ya kumshawishi mwalimu kwamba wana uwezo wa kukua na kutoka zaidi ya hapa ambako wako sasa hivi.
Ali, ili swala la kuomba kazi kwenye mpira wa miguu pia nalo uliweka wazi kwamba timu bora mara nyingi wanaenda tu, ama niseme kocha bora anafuatwa kwamba wewe tunakutaka Pitso, nakumbuka ulimtolea mfano. Hili swala la makocha kuomba CV, na huyu kocha ambaye amekiri kabisa hata kupitia kwa wakala wake kwamba wao ndo wameomba Simba, linaleta taswira gani?
Yes, nafikiri kitendo cha Franco kuomba kazi Simba kina ishara ya kuonyesha ukubwa ambao Simba wako nao sasa hivi. Kocha ambaye amefundisha La Liga, narudia kusema pengine watu wanapita hapa wakiwa wanapita tu kwa engo ya kishabiki. Kocha ambaye amekaa kwenye benchi la ufundi la Real Madrid kama kocha msaidizi, kocha ambaye amekaa kwenye benchi la Getafe kama kocha mkuu, kuomba kazi kwenye klabu ya Simba, bila shaka kuna dira ambayo wako nayo Simba inamshawishi mwalimu kutaka kufanya kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nafikiri Simba walikuwa na muda wa kutosha wa kufanya tathmini, na hata CV walizopokea walikuwa na muda pia wa kutosha wa kuangalia nani ni sahihi zaidi kulingana na project ambayo wako nayo. Hata mimi nilikuwa nafasi ambayo yuko Barbara Gonzalez, yuko Salim Abdallah Try Again, CV ya Pablo ingefika mezani mwangu, bila shaka ningejifikiria mara mbili, kwa nini huyu kocha na ukubwa ambao yuko nayo ameomba kazi kwenye klabu yangu. Mimi niko Afrika, niko Tanzania, hata nchi yetu bado haijakuwa miongoni mwa zile nchi kubwa ambazo zimeitikisa dunia kimpira kutokea Afrika. Huyu mwalimu ameona nini mpaka kuja kutuma CV yake hapa? Bila shaka ingenifikirisha na mimi, na naamini hata viongozi wa Simba iliwafikirisha hadi kupelekea kumchagua huyu mwalimu aifundishe Simba. Kwa hiyo naamini huenda waliweka target zao za aina mwalimu wanayemtaka, lakini hii imekuwa kama surprise kumpata mwalimu aina ya PABLO FRANCO ambaye ana uzoefu mkubwa, ana elimu ya kutosha. Ulikuwa unapitia CV yake Musa, huyu ni mtu ambaye kwenye modern football ni package iliyokamilika, unaweza kusema hivyo. Anaachilia mbali ile pro license ya UEFA, huyo mtu ana masters ya football analyst, yani mtu ambaye anafanya tathmini ya mchezo Kama wachambuzi wanavyoitwa hapa Tanzania, lakini kila timu huwa ina hao maanalyst kama Simba waliwahi kuwa wako naye Calvin Mavunga ambaye kwa muda mfupi hapa amekuwa mashuhuri kulingana na kazi ambayo anaifanya pale Simba. Sasa huyu mtu ana masters ya football analyst, huyu mtu ana degree ya physical education, huyu mtu ana vyeti vya kutosha kwenye masuala ya utawala na kwenye masuala ya scouting. Huyu mtu ana vyeti vya kutosha hata kwenye masuala ya training. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba wamepata package iliyokamilika. Wakihitaji kufanya usajili, yuko mtu ambaye amesomea masuala ya scouting. Wakihitaji kujua aina gani ya mazoezi, yuko mtu ambaye ana degree ya physical science, na yuko mtu ambaye anajua pia training gani itatusaidia kuanza maandalizi ya msimu. Lakini pia wakiwa wanafanya tathmini ya mchezo, Calvin Mavunga amepata bosi ambaye hata kuwa anampelekea tu CD, ni bosi ambaye watakuwa wanakaa kwenye meza na kudiscuss, kwa sababu elimu aliyokuwa naye yeye Pablo ana masters ya hiyo analyst. Kwa hiyo unafikiri anaingia sehemu nyingi, na sijagusia masuala ya utawala ambayo pia ameyasomea. Kwa hiyo hata ikifika masuala ya utawala, pengine anaweza kutoa ushauri ambao viongozi wa Simba kwa exposure ambayo uko nayo, kwa uzoefu ambao uko nayo kufanya kazi na makocha wakubwa, inaweza kuwasaidia viongozi wa Simba kutoka hapa kuelekea kwenye project yao katika miaka inayofuata.